Shukrani za dhati ziendelee kufikia wewe unayetune Home Radio Online HRO. Kama kawaida tunakutana tena katika simulizi zetu. Mimi ni Mr. Mzirai, niko hapa kukuletea Aonja Mauti Kabla ya Kifo sehemu ya 9. Nakumbuka sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo tunaona Mama Zainabu alikuwa anamsimulia mwanaye pamoja na mumewe kuhusiana na tukio lililomkuta mtoto wa rafiki yake anajulikana kwa jina la Festo, na alieleza kwamba shuleni alipokuwa anasoma huko Moshi alikumbana na vimbwanga mbalimbali, na ilifika kipindi kwamba kuna tetesi kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile yao. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu, ilikuwa ni mtafaruku shuleni hapo. Nadhani hapo ndio tulipoishia. Sasa naomba tuendelee. Hali iliendelea kutisha sana shuleni hapo, sio wanafunzi, sio walimu, kila mtu alikuwa na hofu, kila mtu alikuwa anaogopa kwamba kuingiliwa kinyume na maumbile. Walijaribu kuweka mitego mbalimbali kwa ajili ya kuwanasa hao watu ambao wanawafanyia wenzao vitendo hivyo, lakini ilishindikana. Yani ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kila siku watu wakaendelea kuathirika, kila siku likawa ni gumzo. Watu wanaripoti wanasema, jamani, mimi jana nimeingiliwa, mimi jana nimeingiliwa. Kwa hiyo swali hilo likaendelea sana kutikisa shule hiyo. Habari ikaendelea kusambaa hadi nje ya shule, vijijini huko endelea kusambaa habari kwamba bana, katika shule hiyo kuna tatizo hilo la wanafunzi kuingiliwa kinyume na maumbile. Ilifikia hatua mkuu wa shule akataka kufunga shule, yani kwa dharura, kwa sababu ilikuwa tayari ni hali ya kutisha sana. Lakini kabla hajachukua uamuzi huo, uvumi huo ukaanza kupotea taratibu, ikawa haisikiki tena, wanafunzi wakilalamika. Ilikuwa ni wachache wachache sana, lakini sio kwamba ilikuwa limepotea kabisa, yani zoezi hilo kwamba lilikuwa lifanyiki tena, hapana, bali kumbe wale wanafunzi ambao walikuwa wanafanyiwa vitendo hivyo walikuwa wanachekwa sana na wanafunzi wenzao. Pindi tu walipokuwa wanaripoti kwamba bana, usiku wa kuamkia leo nimeingiliwa kinyume na maumbile, ilikuwa ni jambo ambalo linachekesha sana kwa wanafunzi wengine ambao walikuwa hawajafanyiwa tukio hilo. Kwa hiyo hali ile ikawafanya wanafunzi ambao wanaingiliwa wanyamaze kimya, waache kuzungumza, waache kuripoti, kwa sababu wakiamini kwamba wakifanya hivyo ni kuendelea kujizalilisha. Sasa kitendo cha wao kutokuripoti, uongozi wa shule kuwa unafahamu kwamba pengine jambo hili limeshaisha na halisikiki tena, kumbe lilikuwa linaendelea kufanyika, lakini ni kimya kimya. Hakuna aliyethubutu kunyanyua mdomo wake na kueleza kwamba ameingiliwa, kwa sababu aliogopa kuchekwa. Alijua tu kwamba ataendelea kujidhalilisha, kwa hiyo alikuwa anakaa kimya. Kwa hali hiyo ilikuwa inaendelea, matukio yalikuwa yanaendelea kufanyika usiku. Wakati mwingine wanafunzi walikuwa wanajitahidi kwamba wasilale ili waweze kuwakamata au wanaofanya vitendo hivyo, lakini ilishindikana. Ilifikia hatua inafika mida fulani hivi usingizi unawachukua, lakini asubuhi wanajikuta tayari wamefanyiwa vitendo hivyo. Ila la kusikitisha zaidi, wanafunzi walikuwa wanafanyiwa vitendo hivyo walikuwa wanajirudia. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao ilikuwa ni swala hilo linafanyika kwa kila siku. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwa nini ilikuwa ni hao watu wanafanyika kila siku. Japokuwa kwamba walikuwa wasemi, lakini kwa wenyewe tu mioyoni mwao walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini mimi nafanyiwa jambo hili kila siku, kuna kitu gani ambacho kimetokea? Lakini shule haikufahamu kama lina mambo hayo yanaendelea, wala uongozi mwingine labda wa wanafunzi hawakufahamu kama mambo hayo yanaendelea, kwa sababu kila alikuwa anafanyiwa alikuwa azungumzi chochote. Nakumbuka kwamba miezi hiyo ambao kidogo wanafunzi walikuwa wanakumbana na azma hiyo, ni miezi ambao wanafunzi wa kidato cha nne walikuwa wanakaribia kufanya mitihani yao ya taifa. Sasa kuna kipindi tayari walikuwa wameshaanza mazoezi ya kwenda kujisomea usiku sana, yani wanajisomea wanasoma mpaka usiku sana. Baada ya hapo wanarudi mabwenini kulala. Sasa siku moja wakati baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne wakiwa wametoka kujisomea, wakiwa wanaelewana wanarudi bwenini kwao, ilikuwa ni usiku sana, na nadhani ni majira kama ya saa 8 usiku hivi, usiku mkubwa sana, wakawa wanarejea taratibu bwenini kwao kwa ajili ya kwenda kujipumzisha na kujiandaa kwa ajili ya kuingia darasani siku inayofuata. Sasa walipokuwa wanaingia bwenini, hafla bimvu wakamwona kuna mwanafunzi mmoja ambaye anawavua wenzake nguo za kulalia. Yani alikuwa ni mwanafunzi ambaye yuko peke yake macho, wengine wote walikuwa wamelala, lakini yeye alikuwa katika zoezi la kuwavua baadhi ya wanafunzi nguo zao za kulalia, akaziteremsha mpaka magotini.
Hao wanafunzi wakaamua kujificha kwanza, wajaribu kuangalia kwamba huyu anafanya hivi ndio mhusika yule anao wanaitwa wengine au vipi. Kwa hiyo wakaamua kujificha ili waweze kushuhudia nini ambacho kinataka kufanyika. Basi mwanafunzi yule bila kujua hili wala lile, hakufahamu kama kuna wengine ambao wanamtazama. Basi akawa amewashusha baadhi ya wanafunzi nguo zao za kulalia, akawashusha mpaka akawavua manake mpaka magotini, kisha akaanza kuwapaka mafuta ya mgando. Yaani alianza kuwapaka mafuta ya mgando katika makalio yao. Yaani ilikuwa ni jambo ambalo la kutisha sana. Wale wanafunzi wengine wakashtuka, wakataka hapo hapo kumvamia, lakini mmoja wao akamwambia, "Tulieni kwanza, hebu tujaribu kuangalia kwamba nini anataka kukifanya." Mwanafunzi huyo alikuwa amejipakaza rangi nyeusi usoni, yaani alikuwa amejipakaza rangi nyeusi usoni, rangi nyeusi kabisa. Kwa hiyo uso wake ulikuwa umebadilika, walikuwa hajafahamika kwamba ni nani. Haikuwa rahisi kwenda kumtambua kwamba mwanafunzi huyo ni nani, kwa sababu sura yake ilikuwa imebadilika, hivyo hakutambulika. Kwa hiyo akaendelea na zoezi lake. Sasa baada ya kumaliza zoezi la kuwapaka baadhi ya wanafunzi wale mafuta katika makalio yao, naye akateremsha suruali yake akapanda, akataka kuanza kumwingilia mwanafunzi mmoja wapo kati ya wale ambao alikuwa amepaka mafuta. Basi lile kundi la wanafunzi ambao walikuwa wamejificha wakamvamia, wakaanza kupiga kelele kwamba ha, pumbavu, yani kumbe ni wewe mshenzi ambaye ulikuwa unatufanyia mambo yote siku zote haya, yani leo tumekukamata, yani leo tumekukamata. Wanafunzi kwa pamoja wakawa wanashangilia, wanasema yani leo tumemkamata mhusika mkuu wa lile tukio, leo umekwisha, lazima tukuue. Basi wanafunzi walimkamata yule mwenzao ambaye alikuwa anawafanyia vitendo vya vichafu, wakaanza kumshambulia kwa kipigo, yani walimshambulia, walimgombania kama mpira wa kona. Basi kutokana na vurumai, makelele hapa na pale, akamwamsha wanafunzi wengine, kauliza kulikoni jamani, mbona mnampiga mwenzenu, kuna tatizo gani? Wamwambia kwamba huyu tumemkuta anafanya vitendo vile vichafu, huku kumbe ndo alikuwa anawalawiti wengine kila siku. Kusikia hivyo wakaamua kumshushia yule kwa pamoja kipigo cha mbwa koko, yani walikula dozi. Yani kiukweli mwanafunzi huyo alipata tabu sana eh? Yani aliendelea kusulubiwa kama mtu ambaye ni mwizi, kama vile hakuhitajika tena katika ulimwengu. Lengo lao lilikuwa ni kumuondoa kabisa uhai, kwa sababu kweli vitendo walivyokuwa wanavifanya vilikuwa ni vitendo vya kudhalilisha, vilikuwa ni vitendo vya kuudhi, vilikuwa ni vitendo ambavyo viliwasababisha wanafunzi wa shule hiyo kukosa amani kabisa. Kwa hiyo walisema kwa kuwa wamemkamata yule mhusika mkuu, basi lazima wamuondoe duniani. Basi wakamshushia kipigo kabisa, wakampa kipigo cha kutosha. Lakini kilichotokea kutokana na makelele kusambaa shule nzima, wanafunzi wakawa wameamka, walinzi nao wakawa wamekurupuka na kukimbilia bweni hilo ambalo tukio hilo lilikuwa linafanyika. Basi walipofika, walichokifanya kitu cha kwanza ni kumuokoa mwanafunzi huyo kutoka mikononi mwa wanafunzi wenzake walikuwa na hasira kali. Basi baada ya kumuondoa pale, kijana huyo alikuwa amepigwa yuko nyanga nyanga, yani alikuwa amelegea kabisa. Walimu wengine walitoka majumbani kwao na kufika shuleni hapo kushuhudia, kuulizia nini ambacho kimetokea, mbona makelele yanapigwa sana. Kwa hiyo baada ya kumuona mwanafunzi huyo katika hali mbaya, wakaamua kumkimbiza katika kituo cha afya kilichokuwa jirani na kupata matibabu. Alipata huduma ya kwanza na baadaye wakaendelea kumpa matibabu ya kutosha. Matibabu hayo ambayo aliyapata ni matibabu yalikuwa ni ya wiki nzima. Alipata matibabu ya wiki nzima ili kidogo afya yake iweze kurejea, kwa sababu alikuwa yani karibia apoteze uhai wake. Ashukuru tu Mungu, walinzi walikuja kumuokoa. Basi baada ya wiki moja kupita, mwanafunzi huyo kidogo hali yake ilitengamaa. Walimu wakaamua kumchukua kwa ajili ya kwenda kumhoji. Walimu wakamchukua wakataka kumhoji na kumuuliza kulikoni, kwa nini anaamua kuwafanyia vitendo hivyo wanafunzi wenzake. Kijana huyo baada ya kufika ofisini, wanafunzi bado walileta fujo, walitaka waweze kumuondoa ulimwenguni baada ya kusikia kwamba kijana huyo yupo hai, lakini walimu waliwatuliza, bana, naombeni mtulie kwanza, tunataka tufahamu kwamba kijana huyu ni kwa nini ameamua kuwafanyia wenzake. Kwa hiyo tupo katika kumhoji, nadhani ataeleza kitu na baada ya hapo tujue cha kufanya, lakini huyu kwa kweli lazima tumuondoe shuleni na sheria nyingine zitafuata. Yani sheria lazima ichukue mkondo wake, kwa sababu vitendo hivyo alivyokuwa anawafanyia wenzake, vitendo ambavyo ni vya kusikitisha sana. Basi walimweka kitimoto kijana huyo, wakaanza kumhoji na kuanza kumuuliza kwamba kijana huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Eliasi, ni kijana wa mwanafunzi wa kidato cha pili, na mwanafunzi huyo ni kutokea Mwanza, ni mwanafunzi mzaliwa wa Mwanza na ni mkazi wa huko Mwanza, na alikuwa kutoka Mwanza kwenda Moshi kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo walimu wakawa wamemweka chini na kuanza kumhoji, yani walikuwa wanamuuliza maswali ambayo wakitaka kufahamu kwamba ni kwa nini anaamua kuwafanyia wenzake ukatili wa namna hiyo. Mwalimu mmoja alianza kumuuliza kwamba Elias, ni kwa nini unaamua kuwafanyia wanafunzi wenzako vitendo hivi?
Elias baada ya kuuliza swali hilo akawa azungumzi chochote, akawa amejiinamia tu. Machozi yakaanza kumtiririka. Kwa namuuliza, ina maana hujaelewa swali au? Hebu tueleze ni kwa nini umeamua kuwafanyia wenzako vitendo vya kikatili kama hivi, umewafanyia wenzako vitendo vichafu kama hivi. Eh, Elias akawa bado hazungumzi chochote, machozi tu yakawa yanambubujika. Mwalimu mmoja ikabidi amuulize kwa ukali, wewe Elias, ina maana uelewi au ina maana uelewi maswali unayoulizwa? Hebu tueleze kwa nini unaamua kuwafanyia wenzako hivi? Basi Elias akashusha pumzi ndefu kisha akamwambia, jamani walimu, naombeni kwanza mnisamehe sana kwa chochote, kwa yote yaliyotokea. Na wala haikuwa kusudi langu sana kwa ajili ya kuwafanyia wenzangu hivi, lakini yote imetokana na matatizo ambayo ninayo. Akamuuliza, matatizo ambayo unayo, matatizo gani hayo? Elias akasema kwamba kwanza swala hili la kuwaingilia wenzangu kinyume na maumbile ni jambo ambalo nimefundishwa kutoka nyumbani kwetu. Walimu waliposikia hivyo wakashtuka, umefundishwa kutoka nyumbani kwenu? Yaani wazazi wako ndio wamekufundisha kwamba uje kuwafanyia wenzako vitendo vichafu kama hivi? Eh? Elias akasema hapana, sio kama ni wazazi wangu moja kwa moja ambao wamenifundisha kufanya vitendo hivi, bali kutokana na matatizo ambayo nilikuwa nayo imesababisha babu yangu kuweza kuniambia kwamba suluhisho la tatizo ambalo ninalo basi ni kuwafanyia wenzangu hivi, ndipo na mimi nitakuwa katika hali fulani ambayo ni ya kuridhisha, hali ambayo itanifanya niwe na amani. Akamwambia, tatizo gani hilo? Unasema kwamba tatizo lililopelekea mpaka ukaamua kuwafanyia wenzako vitendo kama hivyo, tatizo gani hilo? Walimu wakazidi kudadisi, wakazidi kuuliza maswali kuweza kujua kwa undani kwamba ni kitu gani hasa hicho ambacho anasema Elias kilichosababisha mpaka yeye kuwafanyia wenzake vitendo kama hivi. Sasa akamwambia kwanza, babu yangu mimi ni mganga wa kienyeji, anajulikana sana maeneo ya Mwanza kule, hasa katika kijiji chetu na vijiji vya jirani. Na mimi hapa ni na tatizo kwa kweli, na tatizo ambalo limenikuta tokea nizaliwe. Mimi nilizaliwa na Elias akawa na shida, anashindwa azungumze nini, akawa anaona aibu. Akawa anauliza, ulizaliwa na nini? Hebu tueleze una tatizo gani hasa? Walimu wakazidi kusisitiza, walimu wakazidi kumdadisi, kumchimba, akasema mimi hapa kwa kweli mwalimu, yani tatizo ambalo linanikabili kwa kweli naona hata haya kuzungumza, naona yani sio hata nifanyeje. Elias akashindwa kuzungumza, mara machozi yakaanza kumbubujika tena. Sasa mwalimu akawa anajiuliza, huyu kijana amekumbwa na tatizo gani? Mbona hasemi? Tunajaribu kumdadisi lakini hazungumzi. Kila mmoja akawa na alama kuuliza kichwani kwake. Wakazidi kumuuliza, hem, tueleze kwani una shida gani? Sisi hatutamueleza mtu yoyote, sisi tuko hapa kwa ajili yako, tunataka tukuhoji, tufahamu na tutajua namna gani ya kukusaidia. Kwa hiyo wewe tueleze tu, wala usio na wasiwasi, tuambie tu kwamba umekumbwa na ni tatizo gani ambalo unalo lilopelekea mpaka babu yako huyo ambaye ni mganga wa kienyeji kukuambia kwamba ukifanya hivi basi tatizo lako hilo litakwisha kabisa. Hapakuwa na namna nyingine tena. Ilimlazimu Elias tu kusimulia alilokuwa nalo moyoni mwake. Akaanza kwa kusema kwamba maumbile yangu mimi hayapo sawa, maumbile yangu hayapo sawa kabisa, nimezaliwa na matatizo. Kwa hiyo jambo hili lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Nilikuwa nahisi nipo tofauti kabisa na wavulana wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutafuta kila njia ya kuweza kunifanya na mimi nijione nipo sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniumiza sana, limeniumiza sana kwa miaka mingi, na sikuwahi kuambia wazazi wangu kwamba swala hilo linaniumiza sana. Walimu wakamuuliza, yaani unamaanisha nini kusema hivyo kwamba maumbile yako hayako sawa, una matatizo gani? Hebu tuweke wazi kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Walimu wakataka kujua zaidi. Sasa akasema yani ninaposema kwamba maumbile yangu ni nahisi niko tofauti na wavulana wengine ni kwamba maumbile yangu ni madogo sana, yani mpaka hapa nilipofikia, lakini bado umri wangu unaonekana kama vile ni wa mtoto mdogo, wa mtoto mchanga. Kwa hiyo swala hili limenisumbua sana. Elisa akaendelea kusimulia huku machozi yakiwa yanambubujika. Yaani moyo ulikuwa unamuuma sana. Sawa amefanya jambo lile baya, lakini moyoni mwake yani alikuwa hayupo sawa, alikuwa ni moyo ulikuwa unamuunguza, yani unamuuma kama vile unaunguzwa na pasi. Anasema jambo hili limeniumiza kwa muda mrefu sana, kwa sababu sisi nyumbani kwetu Mwanza huko kama kawaida tulivyokuwa wadogo, tulikuwa ni watu ambao huwa tunaenda mtoni kuogelea pamoja, si unajua watoto jinsi tunavyokuwa, lakini mimi mara nyingi nilikuwa sifanyi hivyo. Nilikuwa tukifika mtoni najitenga na wenzangu, sababu Maumbile yangu yalikuwa tofauti, yalikuwa ni madogo kupitiliza, yani zaidi ya mtoto mdogo. Kwa hiyo sikuwa na raha, sikuwa na furaha kabisa. Lakini sikuweza kumueleza mzazi wangu yoyote jambo hilo kwa sababu nilikuwa naona ni aibu, nilikuwa ni kwangu ni aibu kuzungumza. Kwa hiyo hata baada ya kubalee bado sikuona mabadiliko yoyote katika maumbile yangu. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana kichwa, lilikuwa linaniumiza sana. Na sasa kutokana na swala hilo, nilipokuja huku shule kwanza form 1, nilikutana na wanafunzi wenzangu kama kawaida hao ambao niko nao sasa hivi kidato cha pili. Nikawa naishi nao tu vizuri, lakini kama unavyojua kwamba wengi watu wanaoga kwa pamoja kule katika mabafu, lakini mimi bado nilikuwa na ile tabia yangu ya kujitenga, na yote hiyo ni kutokana na bado sikuwa sawa. Yani akili yangu inahisi kabisa kwamba nikivua nguo nikiwa naoga mbele ya wenzangu lazima watu watanicheka. Kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi huo na nilikuwa sipendi. Kwa hiyo nikawa najitenga sana. Sasa wanafunzi wenzangu kutokana na hali hiyo ya kujitenga, sitaki kuchangamana nao kwenye kuoga na nini, wakawa wanajiuliza maswali mara kwa mara kwamba ni kwa sababu gani Elias huwa unajitenga sana, kwa nini? Kwa hiyo wengi walikuwa wananiuliza, wananifuata, wananiuliza kwa nini huwa hupendi kuoga na sisi, una matatizo gani? Leo una matatizo gani? Lakini bado nikawa siwaelezi ukweli, nikawa najaribu tu kuficha ficha, nasema hamna, mimi tu huwa sipendi kuoga, tuoge rundo la watu, napenda tu nioge mimi mwenyewe, sababu sio lazima mimi na nyinyi tuoge pamoja. Lakini wakawa wanauliza, lakini hata wakati wa labda kubadilisha tu nguo wewe unajificha, upendi kubadilisha nguo labda situkuone, lakini sisi wenzako huwa tunajiachia. Kwa una tatizo gani? Una nini hasa? Maswali yakawa yanamiminika sana na kuja kwangu. Yaani ni jambo ambalo kwa kweli linanihuzunisha sana, ni jambo ambalo lilikuwa linanikosesha amani na linanikosesha raha kila kukicha. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali kuendelea kuniumiza kichwa, ikawa inanifanya nisiishi kwa raha sana hapa shule. Kinanifanya niwe na wasiwasi muda wote, nikihofia kwamba endapo wenzangu siku labda wataniona itakuwa nitaishije, nitawatazama vipi? Kwa hiyo kwani hata darasani wakati mwingine nikiwa nikikaa bado nawaza sana kwamba kwa nini haya mambo yananikumba, kwa nini mimi nilizaliwa hivi, kwa nini nina tatizo kama hili, niko tofauti na wengine. Kwa nini wazazi wangu walishindwa labda kunipeleka hospitali mapema kuanza kuangalia kwamba nina tatizo, au hawakugundua kwamba hili ni tatizo. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana kichwa. Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana juu ya maumbile yangu. Kwa kweli sikuwa na raha hata kidogo. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 10 ya Aonja Mauti Kabla ya Kifo. Endelea kutune Home Radio Online kama kawaida, HRO. Mimi ni Mr. Mzirai. Tupo pamoja.